Na kuomba upotee katika ulimwengu huu. Potea kabisa mara moja. Potea.
Kweli eh?
Mm.
Hata mimi naona.
Ila wewe umependeza.
Kweli eh? Sina baya kwenye kushaini. Si unajua tena kazi zako hizo.
Mm. Kweli mimi nimekubali. Wewe ndio mwanamke wa kuoa.
Asante baba. Haya basi uje tukae hapa sasa tubonge vizuri.
Mm.
Niambie baba.
Mimi nimekumisi.
Kweli eh?
Maana muda mrefu.
Sasa leo na bonge la surprise.
Surprise gani tena?
Hey, yani leo nitamkomesha huyo mkeo. Hey, mbona sitaruhusu utoke?
Hebu imagine kwamba ungeniona mimi na mwanaume mwingine vile barabarani afu nikwambie kwamba wa kusoma. Kwani ungenielewa? Vaa viatu vya kwangu.
Mimi ningekuelewa tu mbona?
Ah.
Ningekuelewa. Ila siku hizi mke wangu unajua nini?
Sawa.
Mambo ya kidigitali, unaweza kukutana na mtu uliosoma naye hata rafiki yako, hata muda mwingine wanaume kwa wanaume, unakuta mnakumbatiana, umeona? Maisha yanaendelea.
Wewe shauri yako, endelea kujizalilisha kwamba unizalilishi mimi. Unajizalilisha wewe mwenyewe. Mimi naweza nikakupokea kweli nikakuelewa kweli wa kusoma. Lakini watu wengine jamii huko watakuchukulia.
Sasa mke wangu tuanze kusikiza watu tena?
Sio kuyasikiliza ya watu.
Tumeshaongea.
Tambua kwamba unaishi na watu. Lazima ulijue. Kuna vitu baadhi wewe kama mume wa mtu lazima uvipunguze. Kila kitu kiwe kwa kiasi. Unafanya hivyo.
Basi sawa mke wangu, hilo limekaa sawa.
Ah bwana, mimi nimekuchoka, una mambo ya ajabu kweli wewe.
Basi nitajirekebisha kuhusu hilo.
Da.
Ila yule mimi sina naye lolote yule mimi.
Wewe uone kama unanifanya kama unaniweza sana.
Hamna mke wangu bwana.
Sio vizuri hivyo bwana, mimi sijapenda hata kidogo.
Sawa. Mimi nimekuelewa.
Mjomba, samahani sana kwanza.
Eh?
Hivi pale kuna nini? Mbona sijaelewa kitu pale?
Mjomba, yule bwana yule uliyeona yule ndo yule niliyekwambia aliyekuwa anamsumbua mjomba dada yako.
Aha, kwa hiyo sasa kinachoendelea nini sasa pale?
Saa hizi hana maana tena hapa duniani, kishapotea.
Amekufa?
Mjomba, si nilikuambia ngoja nikaongeze nguvu huku nikamuombe huku Mungu na miungu.
Mjomba, sisi tukafika nyumbani tukamwona nyumbani.
Nilishamaliza. Hiki kifimbo sio cha mchezo.
Mjomba kweli?
Ondoa shaka.
Mjomba nashukuru. Nilishika pale mjomba.
Ondoa shaka, huyu saa hizi hayupo dunia hii.
Yaani sasa nikaona anapepesuka tu anaanguka chini. Akasema ah, mjomba kumbe kazi anaiweza.
Tunakwenda nyumbani. Zunguka kijiji chote, hutamuona tena mtu kama yule.
Eh. Mjomba sasa napata hofu.
Mimi ndo mjomba wako.
Mimi napata hofu mjomba kutembea peke yangu na hisi hata nitokee tena mbele mjomba.
Ondoa mashaka kwa hilo.
Mwenzangu kuna zana. Mimi sina zana.
Ondoa mashaka kwa hilo.
Kama nimekufa nitashukuru.
Wewe twende nyumbani.
Sawa, twende mjomba. Mjomba.
Naam.
Kuna kitu nimekumbuka.
Naam, nikumbushe mjomba.
Lakini unakumbuka kwamba uliambiwa hii fimbo ukishamaliza shughuli yako urudishe kwa mwenyewe?
Nimekumbuka.
Sasa
Hakuna shaka mjomba. Cha msingi twende kwanza nyumbani. Tubadilishe nguo alafu tampelekea.
Fanya hivyo vitu hivi vya asili.
Siwezi tena kusahau kwa hilo.
Usisahau mjomba, nakusisitizia.
Kwa sababu huu ni ulinzi uliotupa maisha yetu.
Nashukuru mjomba.
Ondoa shaka.
Haya.
Kwa hiyo unasemaje?
Kwa nini ulikuwa upokee simu?
Sikia wewe mama, unajua mwenyewe nimekuchoka vile vile. Unalijua hilo? Eh? Yaani nahisi kama muda wako umeshaisha tayari.
Aha, kumbe ndio maana ulikuwa upokee simu.
Ah,
Baba wewe usizani kwamba mimi nakutamani. Mimi mwenyewe nimechoka kwa kweli na tabia zako. Na sio tabia tu, hata wewe mwenyewe nimekuchoka. Kila mmoja afe na hamsini zake.
umenichoka mimi? Da, afadhali. Yaani hilo ndio nilikuwa natafuta siku zote hilo. Yaani kama umefikia hapo, sawa.
Ah, bora.
Dawa yako wewe hii hapa.
Ah, bora. Ha, wewe unadhani mimi unanibabaisha?
Umeiona hii? Mama, mzigo wako huu. Nyumbani kwangu hujakuja na chochote. Kwa hiyo sasa, kachukua kilichokuwa cha kwako ndani, beba begi lako, tembea.
Naondoka.
Sawa. Wewe vipi bwana wewe?
Wewe unadhani unanitishia?
Ngoja
Wewe unadhani unanitishia maisha mimi wewe?
ndio utoke sasa, mimi nikachukua hivyo zangu. Wewe unakaa kaa tu kila siku kelele kelele, sina amani vipi? Unanikondesha kondesha tu hapa. Eh?
Mjinga wewe, kwa heri. Hebu sogea.
Tembea ndio ndio. Ah. Hi. Nice. Umesemaje?
Ndio Di, ninachoongea na maanisha. Mimi naelekea kuwa mchumba wa mtu mtarajiwa. Kwa hiyo naomba mahusiano yetu yaishie hapa.
Unanichanganya. Sikuelewi. Inawezekanaje hii?
Itabidi tu unielewe Di. Ukweli ndio huo. Hamna jinsi tena.
Bwana, katika moja na mbili tunamwandaa mchawi, mchawi wa mchongo. Hapo chora duara ndio unyama.
Duara.
Sasa
Unaweza kuchora kweli duara? Wewe kwa vipi nimependeza hapo unyama naonekana.
Yaani taratibu unaweza kupendeza. Ah, mpaka hapo.
Chawi hilo.
Uchawi tu.
Oya. Mchawi. Abuja abuja.
Professional hapo. Sasa angaliaga sasa makeup wenzako wanafutaga.
Hamna shida. Hamna shida.
Kabisa.
Tutakata.
Hapa ni mwendo wa unyama tu. KISAWASAWA filamu tukiwa tunashuti sini zetu za uchawi, uchawi unaendelea kama unavyomuona hapa DOP, cameraman, bila kusahau mjomba wa mjini huyu hapa Shabani. Kiacha hapo bwana, huyu ndo Mr. D, fundi wa mahaba Sholkani. Mjomba huyu hapa huyu, mjomba huyu mwamba huyu.
Nimekuja kivingine.
Kaja kivingine kama kawaida, yupo na fimbo yake, sio kaokota wapi, atajua mwenyewe, lakini katuambia kichawi.
Wewe usitanie. Hii
Huyu mzee wa mahaba yameisha, achelewi kusema mahaba yameisha.
Mahaba yanaendelea, mahaba hayajaisha.
Sawa sawa.
kwa lugha nyingine hii fimbo inaitwa
Bila kusahau aliyopigwa juju huyu hapa kawaka, si mchezo kamera ilivyokaa hivi. Kama kweli hivi unaona aibu. Asante. Bila kusahau na mimi mwenyewe huko chawi la kijiji hapo nimeingia unyama mwingi.
Au sio?
Endelea na sini yetu, kama kuna inge au nyoka ndo tupo hapa tunafanya maandalizi. Si afu unaweza kukuta mtu kalala tu, wakuta mtu anafanya hivi sini haielezi hivi.